Hamjambo wananchi? Hamjambo tena? Mimi kwa majina naitwa James Babira Ndeda kutoka hapa Shiru Ward, Kaptisi Village. Mimi niko hapa kwa sababu nilisikia malilio. Wananchi wa hapa walilia ya kwamba barabara ni mbaya, na nikasikia kwa mtandao na nikasikia kwa maredio ya kwamba hii barabara ni mbaya. Mimi mwenyewe nilikuwa nimepita nikaona kwenyewe iko na mashimo nyingi, na nikadhani ya kwamba hii barabara itatengenezwa na wale wanaohusika, lakini vile nilisikia ya kwamba wananchi wako na kilio kingi, nikasema nitakuja tuone tunaweza saidiana namna gani. Nasema hivi, peke yangu mimi siwezi, lakini tutatengeneza pahali tutaweza, na tutaomba serikali kuu ije isaidie zaidi, kwa sababu hii barabara inahudumia watu wengi. Kuna shule, kuna universities, kuna hospitali, kuna complex mzima hapa. Na mimi ningependa kuomba ya kwamba yale ambayo tutafanya leo, tutafanya grading ya hii barabara, na hiyo ni mwanzo tu. Tunataka serikali kuu ije itusaidie ili hii barabara isaidie wananchi wa hapa. Nimesikia malalamishi mengi ya kwamba hata kwa hii college hakuna maji, na mimi tunaomba ya kwamba college kama hii ama complex kama hii kuwe na mipango ya kuleta maji ili wanafunzi, hospitali na wale ambao wako hapa karibu, hata wananchi kwa jumla wapate huduma muhimu.
Viongozi ambao wako tayari kutufanyia kazi. Kama hii barabara tunaweza sumbuka kwa miaka hii yote, hakuna mtu anashughulika. Ina maana ya kwamba hii financial year ingeisha kama hii barabara haitengenezeki. Jameni. Eh? So jambo ambalo nataka niseme, nashukuru sana Mheshimiwa Ndeda James kwa kukuja kurescue na kutengenezea watu wa Kaimosi barabara.
Juzi mimi mwenyewe nilichukua pikipiki nikamwambia kijana nitembeze. Akifika kwa maji pale nilimwambia wache mimi nitembee tu kwa mguu mpaka Shamakhokho. Sasa Jumamosi tumekuwa na mkutano ya professionals, mimi ni secretary ya professionals Dr. Shivaji, tukasema tuwe na mipango ya kuendeleza hizi maendeleo.
Ningependa kuzungumza kwa ajili ya utawala wa Chuo Kikuu cha Kafuko kwa niaba ya shule ya wasichana ya Kaimosi, shule ya msingi ya Kaimosi, hospitali ya jumuiya na wahusika wote wakiwemo wanajamii wa eneo hili. Ningependa kutoa shukrani zangu kwanza kwa aliyekuja kutuauni. Kama tunavyojua ni kwamba anayekuauni ndiye rafiki, kwa sababu tumehangaika kwa kweli na hii barabara. Binafsi nilipofika hapa mara ya kwanza nilipatwa na kigugumizi, nikaona sekeseke kwenye hii barabara, manake tunaumia sana. Yaani usafiri umekuwa ni wa kusuasua, hatuna namna kabisa. Hata wanabodaboda wetu kwa kweli wamekuwa wakitaka sana kutusaidia, lakini wasaidie vipi wakati wao wenyewe pia wako ndani ya hiyo sekeseke? Tumeumia sana, lakini kwa kweli siku ya leo utawala, yani tumeumia sana kwa sababu usafiri, barabara mbovu.
Sana stahili baraka. Sana stahili baraka. Ubarikiwe natoka katika jamii ya kubariki. Basi tunashukuru huyu kama mmoja wetu, kwa sababu mimi kama mwanabodaboda tumekuwa tukisumbuka sana kwa hii barabara yetu ya kwenda Kaimosi Shamakhokho. Tumekuwa tukisumbuka kwa sababu mimi ni mwanabodaboda. Hapo kitambo tulikuwa tunanunua tairi ya pikipiki baada ya miezi 8, lakini sasa tunanunua tairi ya bodaboda baada ya mwezi mmoja ama miezi miwili. Hawa jamaa, hii barabara yetu ni mbaya, iko na mawe mbaya mbaya, ukiendesha pikipiki unaangusha mama.
Ambia akate chini na hiyo.